Hi guys, welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, asante sana kwa kuchagua channel hii na nadhani unajifunza vitu vingi hapa unavyoviona. Endelea kuwa nami hapa tafadhali, usiangalie tu bila kubonyeza hilo neno subscribe ili uendelee kuniona hapa. Na kama wewe ni subscribers wangu ambaye upo hapa siku nyingi, asante sana kwa kuwa nami kuendelea kujifunza vitu mbalimbali hapa. Channel hii tumekuwa tukiongelea mambo mengi ya kazi, kupata watu kazi, watu ambao wako makazini, ughaibuni na nini na sehemu mbalimbali, jinsi ya kuishi, jinsi ya kufanya kazi na jinsi kuwa wavumilivu na waaminifu kwenye sehemu zao za kazi. Leo naomba niongelee kitu kidogo sana lakini kikubwa sana sana sana. Ukienda ukisikiliza hichi kitakusaidia na kitakuvusha sehemu kubwa sana sana sana. Nini nakwenda kuongelea? Na mfuatilie ile video mpaka mwisho ili uone kitu gani nakwenda kuongelea hapa. Kina faida. Tafadhali kaa hapo hapo uone video hii mpaka mwisho. Yes, kama nilivyosema hapo, leo nakwenda kuongelea kitu kidogo lakini kina faida kubwa sana. Nakwenda kuongelea kitu ambacho kinachowaumiza mabinti wengi wakisha kufika makazini. Ni kitu gani hicho? Ni mambo ya dating site, yani mambo ya mapenzi ya mtandaoni, au niseme mapenzi ya mtandaoni. Wale wanakutana mtandaoni, humjui, hakujui, na wale ambao mpenzi wako ulimwacha kwa siku nyingi amekutafuta na wewe umemtafuta, niseme mmetafutana. Au kuna wale watu ambao wako online muda mwingi wanatafuta hizi dating site, unajua ziko nyingi, mambo ya mapenzi ya online siku hizi yamekuwa ni mengi sana. Hichi kitu kinawamaliza sana mabinti wakisha kufika kule makazini, kwa sababu mambo ya wifi ziko bure, internet na nini, kwa wanaangalia mambo chungu mzima, wana download mambo tele kwenye simu. Kwa hiyo unakuta jamani, mbona hatuoni hawa mabinti mafanikio yao kule wanakokwenda, mafanikio yao yakoje? Mbona hatusikii hata mtu mmoja tu ambaye ananyanyuka na akasema jamani, namshukuru Mungu, mimi nimejenga nyumba hii hapa, nimefanya 1 2 3, nimefungua biashara. Hatuoni mambo hayo. Pesa zao zinaenda wapi? Pengine mshahara analipwa mdogo, kwa hiyo hauridhishi na nini. Mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanaongelewa. Lakini kitu ambacho nataka niwaambieni ni mambo ya mapenzi ya mtandaoni yanawamaliza sana mabinti, kwa sababu unakuta wengi wao wanakutana na kijana humo, wataanza kuchati, ataambia nitumie hichi, nitumie 1 2 3, nitumie hichi. Kama mnavyojua tena mapenzi, kishakuwa mapenzi tena wanakulewesha tena mtandaoni 24 hours mtu yuko online, yuko hivi. Kwa wale wote ambao wanasema watu ughaibuni wanateswa sana, hawana muda wa kupumzika, hawana sijui nini, wewe mfuatilie kwenye namba yake, atakuwa online muda mwingi. Sasa jiulize, anateswa saa ngapi? Kazi zinamtesa na simu pia na yenyewe inamtesa. Kwa hiyo please, mabinti ambao mnasafiri, mnaenda ughaibuni kufanya kazi, mapenzi ya mtandaoni yaogope sana. Humjui yule kijana ni wa wapi, wa nchi gani, ni mkweli au sio mkweli. Anakudanganya tuma pesa, anakudanganya tuma hichi, anakudanganya tufungue biashara, anakudanganya tufanye hivi na hivi, na we unakubali. Humjui yule mtu, hakujui, huelewi kama kule aliyokuambia atayafanya, na wala hujui kweli atakuoa hawezi kukuoa. Unapoteza pesa zako. Nina mfano ya watu wengi sana hapa, sitaki kuwataja, lakini wenyewe mnaonijua mnajua. Naombeni haya mambo muache kabisa. Mpenzi umempata mtandaoni, ipo ya watu kukutana mtandaoni akaanza mahusiano, sikatai. Lakini kitendo cha kuanza kutumiana pesa tena hapo, nitumie hichi nitumie hichi, iwe ni binti kuchukua pesa za yule kaka au iwe ni kaka kuchukua pesa za yule binti, haifai. Hichi kitu haifai na kikataa. Naomba hata wewe ambaye utapata video hii, mtumie yule ambaye anatapeliwa na kijana, mtumie yule ambaye anaambiwa nitakuoa, tuma hichi, kuna biashara, kuna fursa, kuna nini, mtumie aweze kufunguka sikio lake, afahamu kuwa hii dunia matapeli ni wengi. Kwa please mabinti, mkisha kufika makazini, kuweni limit kwenye mitandao. Sio kila uliokutana naye pale utamwamini, huyu anataka kunioa, amenipa hivi, amenipa sijui nini, maneno ni mengi, sijui kuna fursa za biashara, sijui kuna hichi na hichi, na wewe ukamwamini.
Tafadhalini, nipo hapa kuwafumbua masikio, nipo hapa kuwafundisha na nipo hapa kuwaambieni vitu vyote ambavyo vinakuwepo ghaibuni. Na haya ninayoongea siongei kwa ajili tu ya kuongea kuwa ili niongee. Yapo na watu wapo ambao wanadanganywa na vijana, especially watoto wa kike wanadanganywa sana na mapenzi ya mtandaoni. Wanakutana na watu kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Telegram, si kwenye nini, mambo ni mengi. Mwisho wa siku anatapeliwa huko, anakutafuta, dada, mimi sina hela hivi na hivi, sina kazi, nitafutie kazi, nimefanya hivi na hivi. Anakuambia mimi narudi nyumbani, naenda kuolewa hivi na hivi. Akifika hakuna ndoa, hakuna nini, anakutafuta, nitafutie kazi. Ukifuatilia pesa amemwibia mtu. Na sio kusema amemwibia kwenda kumpola, yeye mwenyewe amechukua akamtumia. Kwa hiyo tafadhalini jamani, mabinti, jiwekee limit kwenye mitandao. Sio kila mwanaume utakaochati naye utamkubali hivi na hivi utamwamini. Wengine ni maskamu tu hao, wezi wanaitwa wa mitandaoni. Nawapenda sana na wajali na wathamini, ndio maana nimekuwa nikiwaambia hivi vitu ambavyo vipo na vinaendelea kuwepo. Kwa hiyo please, please, please ujihadhari sana na mtu ambaye unakutana naye mtandaoni. Tafadhali usiangalie bila kusubscribe hapo. Weka like kwenye hii video. Najua kuna kitu umejifunza kikubwa hapo.